Karibu, karibu, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mwanamke anavyosababisha mwanaume awe mtu wa hasira, hasira mara kwa mara. Kutokana na kutokufahamu saikolojia na mwenendo wa akili ya mwanadamu, watu huwa wanafanya makosa kwenye mahusiano bila kujua kwamba wanafanya makosa, na imekuwa ni rahisi sana kulaumiana na hata kuchukiana kutokana na kwamba unamwona mwenzio anafanya vitu ambavyo havikufurahishi, vinakuboa, vinakuhuzunisha. Sasa naposema kwamba mwanamke anasababisha mwanaume awe na hasira hasira, ni kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke anavifanya au havifanyi ambavyo kwa mwanaume vinaonekana kama tishio. Sasa akili ya mwanaume haigundui kwamba hali hii ya yeye kushindwa kufanya vizuri kwenye mahusiano imesababishwa na vitu fulani ambavyo mwanamke anavisema au anavifanya au havifanyi. Sasa wataalamu wamefanya tafiti mbalimbali sana, na katika jarida moja, tafiti moja ambayo ni kubwa sana iliyofanyika na yenye gharama kubwa sana, inasema hivi kwa Kiingereza, anasema hivi: it is important to establish the fact that sexuality is multifaceted matter that involve physical, psychological and mental processes. Nasema hivi kwa Kiswahili, nasema hivi, ni jambo la msingi sana kuwathibitishia watu kwamba ni ukweli kabisa kwamba mahusiano ya ndani yanahusiana na tendo la wanandoa na matatizo yake yanayojitokeza pale yanasababishwa na vitu vyenye sura tofauti tofauti kama vile vya kisaikolojia, vya kimwili na vya kiakili vile vile. Sasa basi, ninaposema kwamba mwanamke anasababisha hasira hasira za mara kwa mara kwa mwanamume, kuna kichocheo fulani kinachoitwa cortisol. Kichocheo hiki kinahusiana na stress. Sasa stress zinasababishwa na vitu mbalimbali. Umeweka simu hujui umeweka wapi, unaitafuta huioni, inatengeneza stress. Gari, dereva anachelewa kuendesha, anaendesha polepole gari wakati tunawahi kazini, inasababisha stress. Umepoteza ufunguo, sijui ufunguo umeweka wapi, inasababisha stress. Sijui bosi wako amekuangalia vibaya, inasababisha stress. Kuna mambo mengi. Unadaiwa pesa au huna hela za kumnunulia, za kumpeleka mke wako saluni, anataka kwenda saluni lakini hela huna ya kumpeleka saluni, inasababisha stress. Sasa mwanamke asiyejua njia za kumuondolea stress ambayo imetengenezwa na vitu ambavyo havimhusu yeye. Sawa. Sawa, inaweza kuwa mwanaume ana stress ambazo hazikuhusu wewe kabisa. Na mwanaume anakuwa na testosterone nyingi, anakuwa na stress nyingi, ana uwezo wa kuwa na stress nyingi kuliko mwanamke. Ambao nisikilize. Mwanaume ana uwezo wa kuwa na stress nyingi na kuwa na uwezo kama vile kuna simu ambazo zina GB sijui ngapi za kuweka picha. Kuna simu ina GB 200, kuna nyingine 300, nyingine sijui 30. Kwa hiyo zinatofautiana ukubwa wa GB zinaweza kuweza kuingiza picha mle ndani. Sawa, sasa mwanaume ana GB kubwa ya kuweka stress. Kwa hiyo anaweza kuweka stress nyingi sana kuliko mwanamke. Sasa basi, mwanamke asiyejua mbinu za kumtolea mwanaume stress atapata shida sana. Atapata shida sana. Sasa msikilize mwanamke huyu aliyesababisha hizi stress lakini hajui jinsi ya kuzitoa. Sasa ameanza kuchukiwa. Sikiliza. Dokta, mimi ni dada mwenye umri wa miaka 34, nipo ndani ya ndoa. Mume wangu alianza kuchepuka miaka 2 iliyopita na amekiri mbele ya ndugu zake mwenyewe nilikompeleka mashtaka kwamba kweli amekuwa anachepuka, ila amesema sababu ya yeye kutafuta mchepuko ni mimi sijui kabisa mapenzi ya kitandani. Na sasa hivi dokta, tunaweza tukakaa hadi mwezi hanigusi, kwani hana hamu na mimi kabisa. Na toka ameanza kuchepuka Amekuwa mkali mkali sana kwangu, hana story na mimi, akitoka kazini kanuna kanuna nuna tu. Tena dokta, yani sina raha na hii ndoa kabisa, naomba msaada wako. Unaweza kuona sasa nachozungumza, naomba unisikilize. Nazungumza nikiwa na tafiti nyingi sana kwenye akili zangu. Kuna njia ya kufanya mapenzi kwa muda mrefu inaitwa Kareza. Imethibitishwa na tafiti mbalimbali kwamba inasaidia watu wanandoa wapendane kwa muda mrefu na wawe na hisia kubwa sana za mapenzi. Hasa wanawake wengi hawashtuki kuona kwamba mwanzoni mwa uhusiano mwanaume alikuwa anapenda seksi sana, anaweza kupiga magoli matatu, manne, matano bila shida. Alikuwa anahitaji tendo la ndoa mara 4 kwa wiki, hata mara 5 au hata kila siku. Mwanaume anapoanza kupunguza spidi, anaishia goli moja, alafu mapenzi ni mara 2 kwa wiki. Mwanamke hashtuki, anaona ni kawaida. Hajui kwamba kwa kushindwa kumsababisha mwanaume apende tendo la ndoa mara kwa mara, mwanaume amepoteza njia ya yeye kuondoa stress katika mfumo wake. Sasa hata bila kujua kwamba kisababisho ni mke wake, atajikuta tu hana hamu na mke wake, atajikuta hampendi mke wake kama zamani. Na ukizingatia kwamba anapoenda kazini anakutana na wanawake wenye makalio makubwa kuliko yako, weupe kuliko wewe, warefu kuliko wewe, wana macho mazuri kuliko wewe, wana matiti mazuri kuliko wewe, anaongezea stress kwamba labda hii hamu ya kumkosa mke wangu kwa sababu mke wangu ana makalio makubwa. Sasa unaweza kuwa na makalio makubwa lakini una matiti madogo. Unaweza kuwa na matiti makubwa na makalio makubwa lakini ni mfupi wa kimo, ni mweusi, lakini mwanamke mume ulio naye anapenda mwanamke mweupe. Unaweza kuwa ni mweusi lakini anapenda mwanaume unaweza kuwa ni mweupe lakini anapenda mwanamke mweupe, mweusi. Unaweza kuona, unaweza kuwa hujasoma anapenda aliyesoma. Unaweza kuwa umesoma lakini mbishi kwa sababu umesoma. Sasa naomba sikiliza hapa. Kuna kitu kipya nitakuletea leo. Kuna kitu sasa. Hii homoni ya cortisol inayosababisha stress inapokuwa imekuwa na mlindikano mkubwa, sawa, inasababisha kichocheo ambacho kinasababisha nguvu za kiume kipungue. Sasa sikiliza, nasema hivi mtaalamu, nasema hivi, when cortisol shoots up, testosterone drops down. Nasema hivi hii homoni, hii kichocheo cha stress kinapoongezeka kwa wingi kinasababisha kichocheo cha testosterone ambacho kinasababisha nguvu za kiume kinashuka. Yaani kama hivi, yaani kama vile wewe ukiwa unasema sana mwanaume anachoka mpaka anakaa chini. Yaani ukiwa msemaji sana. Yaani alikuwa amesimama, mnaongea naye mnasimama mpaka anakaa chini. Maana yake umemchosha kwa maongezi yako. Sasa hivi kichocheo cha stress kinachoitwa cortisol, sawa, kikiongezeka, kichocheo cha nguvu za kiume kinachoitwa testosterone kinapunguka. Na hapo hapo cortisol, yaani stress ikipungua, testosterone inapanda juu, yaani nguvu za kiume zinaongezeka. Sasa wewe kumfanyia masaji mume wako hujui. Hujui kwamba mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake ambao unapaswa jinsi ya kuyasuguasugua, kuyalambalamba, kuyanyonyanyonya, kuyafyonza fyonza ili umuondolee stress. Hujui haya maeneo 14. Kwa hiyo katika haya maeneo 14 kuna maeneo mengine, kuna maeneo matano ambayo yanatoa stress kwa urahisi zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo wewe umezoea kunyonya dudu tu, hujui kwamba shingo inakamata stress nyingi, hujui kwenye shingo nafanya nini. Na ni kweli kabisa, stress inakaa kwenye shingo. Kwenye mabega kuna stress nyingi sana, maeneo haya yanabeba stress nyingi sana. Sasa wewe hujui, umezoea tu kunyonya dudu, kisha nyonya dudu ndio umefanya kila kitu. Ole wako, umeshindwa kuondoa stress. Sasa unashangaa mwanamume ananipenda kweli, ananipa hela, kaninunulia gari, kanijengea nyumba 4 na kota za nani wanaitaje siku hizi, wanaita apartment. Kanijengea na apartment kama mama mmoja amejengewa apartment, ameweka kwenye WhatsApp yake, ameshaweka tayari apartment, amejengewa apartment.
Anasema ni mama mwenye nyumba, naenda kuchukua kodi. Mama, lakini mume wake anachepuka vibaya sana. Sasa na yeye kaanza kuchepuka, ndio nimemgundua, kaja ofisini kwangu na yeye ameanza kuchepuka. Sasa hivi anakupenda sana, lakini kwa tendo la ndoa hana hamu na wewe. Hana hamu na wewe. Kapata mchepuko. Unaona, kapata mchepuko. Sasa sikiliza. Huyu mwanaume anasema hivi, huyu mwanaume anasema hivi, have you tried to get hard and you couldn't stop thinking about how much you hate your wife? Anasema hivi, umeshawahi kwamba unajaribisha kusimamisha dudu lako, lakini huwezi kuzuia kuwaza juu ya mapungufu alionayo mkeo. Sasa hivi kwa sababu huwezi kuacha kufikiria mapungufu alionayo mkeo, dudu linalala. Ndio unashangaa haliwezi kuamka. Raundi ya pili unatafuta raundi ya pili, kumbe mbona mwenzio anawaza. Mbona Zaina alikuwa anajua kunifanyia massage, lakini mke wangu hajui kunifanyia massage, hajui. Mbona Jennifer alikuwa anajua kunishughulikia maeneo fulani, lakini huyu hajui, na kumwambia naogopa. Anajua kama namlinganisha na mwanamke mwingine, naogopa kumwambia. Stress inaongezeka. Sawa. Sasa tafiti za kisayansi zimegundua kwamba, hii nazungumzia kutoka chuo kikuu cha California. Sawa? Chuo kikuu cha California inasema hivi, stress hormone cortisol causes impairment of endothelial function. Endothelial function. Naomba sasa endothelial function ni nini? Naomba nisikilize hapa, naongea kitaalamu sasa. Endothelia, yani katika ile mishipa ya damu, ili iweze kufunguka na kusababisha damu nyingi ije, dudu lisimame haraka au lisimame likakaza vizuri. Ndio hiyo mishipa inaitwa, na misuli inaitwa endothelia. Sasa unapokuwa na cortisol nyingi inasababisha ile endothelia ina constrict, unaita vasoconstriction. Yaani misuli ile inajibana, kwa hiyo damu haiendi kwa wingi. Kama hakuna stress, kunakuwa na vasodilation. Ile mishipa ya damu inafunguka, inapanuka, kwa hiyo damu inakuja kwa wingi, dudu linasimama mpaka linakaza. Unashangaa kwa nini asubuhi mwanaume akiamka dudu lake limesimama, maana yake stress imepungua kutokana na kulala. Kwa hiyo dudu linasimama, vasodilation inatokea. Yaani vile mishipa ya damu inafunguka sana. Kwa hiyo damu inaenda sana kwenye dudu. Ndio maana wanaume wengi asubuhi anakuta dudu limesimama limekaza kweli. Anashangaa kwa nini limekaza? Stress imepungua kutokana na usingizi. Sasa wewe mwanaume anataka asubuhi, oh, nawahi kazini. Anataka asubuhi kati dudu lake limepata kazi. Nawahi kazini, shauri lako. Jifunze kumpa mume wako dudu nani ngoma ya wakubwa asubuhi asubuhi. Mpe, kwa sababu dudu lake ndio lina chaji nyingi. Haleluya. Sawa sawa. Anasema vile vile cortisol reduces sexual arousal. Anakuta hana hamu na wewe. Anasema hivi akiwa na stress hana hamu na wewe, na wewe kuiondoa stress hujui maeneo yale 14 huyajui jinsi ya kuyachezea. Unaweza kuona. Anasema hivi cortisol, hiyo ni tafiti kutoka chuo kikuu cha California. Sawa. Anasema cortisol reduces sexual arousal. Sawa. Because it engages our flight or fight response, which when engaged by any reason, this signals our body to not want to engage in non-essential activity such as sexual activity. Anasema hivi, kunapokuwepo na stress nyingi, inasababisha mwili uwe katika gia. Unajua gia, kuna gia ya four drive. Ukiwa gari ikiwa kwenye matope, kuna gia ya kumuondoa kwenye matope inaitwa four drive. Unasikia gari kwamba hii gari ni four drive, gari ni four drive engine, ni kwamba ina gia ya ziada ya kumtoa kwenye mahali ambapo alikuwa amekwama. Sasa kwa kawaida gari inaendeshwa na matairi ya nyuma. Anapoweka gia ya four drive, maana yake gari tairi zote za mbele na za nyuma zote zinaendeshwa na engine. Sasa hiyo inakula mafuta mengi zaidi. Ndio maana kwamba unaitoa ili utakapokuwa umekwama Unaweka four wheel drive, ile ya four wheel drive, matairi yote yanatembea, kwa hiyo utatoka kwenye matope. Sasa basi, anapokuwa na stress mwanaume, anapokuwa na stress, kwa hiyo anaingia kwenye four drive. Akiingia kwenye four drive sasa, manake akili yake na nguvu zake zote haziko tena kwenye swala ambalo halihusiani na kuokoa maisha. Ndio inaitwa flight, fight, response. Kwa hiyo vitu ambavyo havihusiani na kuokoa maisha kama tendo la ndoa havipewi kipaumbele, damu haiendi kule, inaenda kwenye miguu ili ukimbie. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo hali ngumu. Na kupa hii sayansi. Ndio maana naitwa dokta, si tu dokta kijinga kijinga. Haleluya, lakini ni dokta kwenye sexology. Sexology yani sayansi ya mapenzi ya kitandani. Sexology. Kwa hiyo nakupa hivi vitu uweze kuelewa kwamba unaweza kuwa unajisababishia matatizo bila kujua. Sasa basi, mbaya zaidi, tafiti hii nasema hivi, cortisol increases lethargy and it makes us feel tired, causing us not to want sex. Nasema hivi, yani hiyo stress inasababisha hali ya kuchoka choka tu. Yani hutaki, unaona unataka, acha bwana. Wewe kila siku unataka tendo la ndoa. Acha ni aje unashangaa mwanaume hana namna wewe. Sasa unajishangaa hivi kwa sababu mimi ni mweusi, au kwa sababu nina kitambi, au kwa sababu sinyonyagi makorodani yake siyanyonyi. Utaanza kujilaumu mwenyewe mpaka unywe sumu, mpaka watu wanapata vidonda kwa tumbo. Leo nilikuwa kanisani, nimeshangaa. Tumeitwa kwenda kuombea watu pale mbele. Na mimi naombeaga watu, usinione kwamba kwa sababu ana dhambi nyingi sana, atawezaje kuombea wenye dhambi, wagonjwa. Asilimia kubwa ya wanawake waliokuja pale mbele wana vidonda vya tumbo. Asilimia kubwa, maana kuna muulizo, unaumwa nini ili nikuombee? Asilimia kubwa ya wanawake wana vidonda vya tumbo. Kama binti moja mzuri. Mzuri kweli. Naye ana vidonda vya tumbo, akasema mama mama mama. Haya. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba kazi iko kwako mwanamke. Usipojua maeneo 14 katika mwili wa mwanaume, utashindwa kumtolea stress zake zote. Unaweza ukatoa kidogo. Kama ziko kilo 20 ukatoa kilo 2, bado majanga hayako mbali. Kuna video maalum za kufundisha hayo mambo. Kuna jarida na video. Kuna video karibu 50 na kwa ajili ya wanawake. Wanaume video zao ziko kama 42 hivi za wanaume. 42, 49, sina uhakika. Lakini ni nyingi. Zitakupa shule. Ni gharama yake ni shilingi 10,000. Video zote 50 na kwa shilingi 10,000. Yaani kila moja shilingi 500. Unaweza kuona jinsi gani. Kwa hiyo nakupa video ni seti. Kwa hiyo usiniambie nipe mbili basi. Ni seti. Tafuta shilingi 10,000, nipe email. Kama uko WhatsApp lazima utakuwa na email. Wewe nipigie simu niambie bwana email naipataje, nitakwambia. Namba zangu za simu naziandika hapo chini. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza jisajili ili nitakapoka video mpya upate taarifa haraka sana kabla hujaachwa. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Bye bye.